Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, majeshi majeshi, shalom shalom, assalamu alaikum. Siku ya leo ni siku ya baraka na ninataka tujifunze, kwa sababu vile tutakavyozidi kujifunza na ndivyo tutakavyopata ufahamu wa kushinda adui na kushinda adui anayeinuka juu ya maisha yetu na kufika kwenye hatima yetu kwa haraka. Mwanafunzi kufeli mtihani ni kwa sababu ya kutokuelewa na kutokujifunza na kutokuwa makini katika kujifunza kwake. Kwamba kitabu cha Hosea kikasema, Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa yanakusaidia uweze kupita mahali ambako wengine hawawezi kupita. Maarifa yanakusaidia kushinda vita yako. Maarifa yanakusaidia kumshinda adui yako. Maarifa yanakuongoza kwenye hatima yako. Kwa hiyo moja ya vitu unavyotakiwa uitafute na kujifunza kwa bidii sio muujiza, maarifa. Maarifa yatakudirect kwenye muujiza wako. Maarifa yatafungua mlango wa muujiza. Kwa hiyo ni ngumu kupata muujiza kama huna maarifa, lakini kama ukikimbilia muujiza pasipo maarifa, utajikuta unaangukia kwenye madhabahu za kishetani, kwenye madhabahu za mamlaka ya kuzimu, kwenye maajenti wa shetani, sababu maajenti wa shetani wapo, maajenti wa kuzimu wapo duniani wanatenda kazi. Sababu Biblia yenyewe imeweka wazi kwamba wapo watawatokea wamevaa ngozi ya kondoo, ila ndani ni mbwa mwitu, maana ni watendakazi wa kuzimu. Kwa hiyo ukiwa na maarifa ni rahisi kuwajua kwamba huyu ni mchungaji wa kweli ama huyu ni mbweha ama huyu ni mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Kwa hiyo maarifa, neno la Mungu ndiyo linalofungua ufunguo wa maarifa yako. Amen. Naomba tujifunze kwa haraka haraka kitu kinaitwa upendo. Kitu kinaitwa upendo. Kusema na kupenda ni rahisi sana. Kusema nampenda fulani ni rahisi sana. Lakini neno upendo lina maana yake kubwa sana. Limebeba uwezo, limebeba neema, limebeba ushindi fulani. Neno upendo. Kusema tu nampenda mtu, kusema tu ninampenda Mungu, haigarantii kama kweli unampenda Mungu. Maneno sio mzani wa kipimo cha upendo. Maneno sio mzani wa kipimo cha upendo. Mdomo ni mali ya mtu, kinywa ni mali ya mtu. Kwa kuwa kinywa ni mali ya mtu, mtu anaweza akaongea sawasawa na apendavyo, sawasawa na atakavyo, kwa sababu kinywa ni mali yake. Lakini neno kupenda limebeba maana ya kujitoa, kuanzia nguvu, kuanzia akili, kuanzia moyo, kuanzia mali, kuanzia ufahamu, kuanzia utashi. Limebeba neno na kupenda. Ukisema nampenda Mungu, maanake kwamba kwa mali zangu zote nampenda Mungu, kwa akili yangu yote nampenda Mungu, kwa fedha zangu zote nampenda Mungu, kwa nguvu zangu zote nampenda Mungu, kwa akili zangu zote nampenda Mungu, kwa yani mwili wangu wote, utashi wangu, ufahamu wangu, ninampenda Mungu. Ukisema nampenda mtu fulani, sio kwa kinywa tu, vile unavyotenda, unavyojiachilia kwake, ndiyo inabeba neno upendo. Upendo sio kutamka. Upendo ni kile unachokitenda. Mfano, katika kitabu cha Yohana, nikuoneshe kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 19. Nikuoneshe kwamba Mungu anavyosema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliwapenda wanadamu. Kwa hiyo Mungu tu kusema kwamba ninampenda na upenda ulimwengu na wapenda watu, Mungu akawa anaona haitoshi. Kusema tu nawapenda haitoshi. Nikuonyeshe kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Nisikilize kwa makini. Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani kwamba Mungu kwa moyo wake, Mungu kwa utashi wake, Mungu kwa ufahamu wake akaupenda ulimwengu. Lakini akaona haitoshi kusema nimeupenda ulimwengu. Ikawaje? Hata akamtoa mwanawe Wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwamba Mungu ili kuonesha anaupenda ulimwengu akakitoa. Kwa hiyo nguvu ya upendo ama kuonesha unakipenda kitu, unakithamini kitu, ni thamani ya kile unachokitoa. Ukisema unampenda Mungu, je, ninawahi kanisani? Ukisema nampenda Mungu, unatoa fungu la 10. Ukisema unampenda Mungu, unatoa sadaka. Ukisema unampenda Mungu, Biblia unayo? Ukisema unampenda Mungu, unasoma neno la Mungu. Ukisema unampenda Mungu, je, unawapenda wa nyumbani kwa Mungu? Unapenda watendakazi wenzako? Unapenda washirika wenzako? Unapenda baba yako wa kiroho? Unapenda mama yako wa kiroho? Unapenda watu ambao Mungu amekutanisha nao katika hekalu lake? Kusema tu nakupenda, it doesn't matter. Kusema tu ninakuthamini, it doesn't matter. Kinachomata ni kwamba kile unachokitoa, kile unachokitoa ndo kimebeba nguvu ya upendo. Mungu akaamua amtoe Yesu. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa kuwa aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu ili afe, ili apigwe, mwanaye wa pekee, ili adhalilishwe, ili asurubiwe. Nini tu nimeupenda ulimwengu. Kwa mtu akisema anakupenda, mwanaume ukisema unapenda mwanamke, kusema tu unampenda haibebi kweli unampenda, sio mzani unaoonyesha kweli unampenda. Kinachoonesha unampenda mwanamke, unamhudumia. Kinachoonesha kwamba unapenda mwanamke, unamlisha, unamvalisha. Yaani wewe uko radhi wewe ukose, yeye angalau apate. Mwanaume uko radhi wewe usivae, mke wako avae. Mwanaume uko radhi wewe ulale njaa, ung'ang'ane, uteseke, ili mke avae na kupendeza. Ukisema napenda watoto, watoto wale unaosema nawapenda, uko radhi wewe angalau unyeshewe mvua kwenye kutafuta tu jua lako, kwenye kutafuta tu, yani kila aina ya mateso utapitia, thuruba, zoruba ya kila aina unapitia kwenye utafutaji. Nini tu, mke ale, mke avae, watoto wale, watoto wasome. Ndiyo inaonyesha kwamba ninawapenda, ninawapenda. Mfano, nitoe mfano wa mwisho nimalize. Mfano, mwanaume anaweza akaoa mwanamke ambaye amemkuta na watoto sio wa kwake. Namaanisha hivi, mwanaume anaweza akaoa mwanamke ambao huyo mwanamke amemkuta na watoto na wale watoto hajazaa naye. Kwa hiyo huyu mwanaume akiwalazimisha wale watoto wamuite baba, atakuwa anatuanga maji kwenye kinu. Lakini jambo la hekima na la maarifa yako ya kutenda, yako ya kufanya, wale watoto automatically watamuita tu yule mwanaume baba yao. Kwa nini? Kwamba yule baba atavaa majukumu kama baba yao aliyewazaa. Namaanisha kwamba yule baba akitaka wale watoto sio kuwa wa kwake, amemuoa mwanamke akamkuta na watoto, lazima avae vazi la majukumu, au alipie school fees, awalishe, awavalishe. Vile kuwalisha, kuwavalisha, kuwapenda,